Mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia ili kuweza kupata taarifa zinazoendelea kuweza kujitokeza au vile vitu ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa. Mimi bwana niko tayari, usijali kabisa kuhusiana na hilo, na nitakufahamisha kwa undani kuhusiana na vitu mbali mbali ambavyo vinaendelea kuweza kuchukua nafasi, na kubwa ni kuhusiana na kikosi cha Yanga. Taarifa kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani nitakufahamisha hapa, na kuna taarifa mpya kuhusiana na kiungo mpya wa klabu hiyo ya Yanga. Sasa imekuwaje? Natajwa tena AS Vita hapo. Huyo anakuwa tena mambo kama ya nani Tuisila Kisinda au liko vipi vipi? Basi mimi nitakufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na hilo. Nafikiri wiki hii huenda ligi ikarejea, michezo ya ligi kuu ikaendelea kama ilivyo kawaida mara baada ya ratiba ya mashindano ya timu za taifa ama mashindano ya kuwania kuweza kufuzu kombe la dunia ambayo yalikuwa yakiendelea na timu zilikuwa zikicheza timu za taifa, wachezaji wengi walikuwa wameitwa kule. Kwa hiyo ligi ilisimama kuweza kupisha hizo ratiba nyingine kuweza kuendelea. Sasa taarifa kutokea pale Jangwani ni kwamba pia kuna taarifa ya mchezo wa Yanga na Azam. Nitakuja nikufahamishe kwenye taarifa zetu nyingine zitakazofuata. Winga mpya ndani ya kikosi cha Yanga Jesusi Dakapel Moloko amesema kuwa tangu atue klabuni hapo amebaini kuwa klabu hiyo ina mashabiki wengi zaidi ya AS Vita kule nchini Kongo. Ndicho ambacho amekibaini kwamba Young Africans ina mashabiki wengi zaidi kuliko AS Vita ya DR Congo. Sio kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa Moloko mwenyewe, kile ambacho yeye anakiona au kile ambacho amekiona. Kama unafahamu, amejiunga na Yanga katika dirisha kubwa la usajili na amesajiliwa mbadala wa winga Tuisila Kisinda ambaye alitimkia RS Berkane ya nchini Morocco. Kwa hiyo baada ya biashara kuweza kufanyika, Yanga akaona kwamba inabidi pengo lake liweze kuweza kuzibwa na Jesusi Moloko ndiye ambaye ameziba pengo hilo la Tuisila Kisinda. Na tangu ajiunge na Yanga amekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ambapo tayari amefanikiwa kuweza kuifungia timu hiyo bao moja katika mchezo wa ligi kuu au ulivyocheza dhidi yao na Geita, ambao Yanga ilibuka na ushindi wa bao 1-0. Waliweza kuweza kupata ushindi wa bao 1-0. Moloko amesema kuwa tangu ajiunge na klabu hiyo amebaini kuwa klabu hiyo ina mashabiki wengi kuliko kule alipotoka au kuliko klabu yake ya awali. Na mnukuu hapa kwa jinsi ambavyo pia amenukuliwa Jesusi Moloko anasema hivi: Yanga ina mashabiki wengi zaidi ya AS Vita, hilo nimeliona. Anasema nimetua ndani ya Yanga, namba ya watu wanaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii ni kubwa sana, lakini hata mapokezi ambayo tumekuwa tukiyapata mikoani na hata mashabiki ambao wanahudhuria katika mechi za Yanga ni wengi zaidi ya AS Vita, ambapo mashabiki ni wachache wanaohudhuria katika mechi. Kwa hiyo mwamko wa mashabiki unaonekana kuwa juu zaidi ukilinganisha na timu ambayo alikuwa anaichezea hapo awali ama timu ambayo ametokea. Na anasema mtandaoni ndipo kunaposhangaza, kwani nimepata watu wengi sana wanaonifuatilia kupitia Yanga. Wakati nikiwa AS Vita wala sikuwa na watu wengi wanaonifuatilia licha ya kucheza katika sehemu kubwa ya timu, lakini baada ya kutua Yanga kila kitu kilibadilika na nimeshangaa sana ukubwa nilioupata. Ndicho ambacho amenukuliwa nacho Bwana Jesusi Moloko, na ambacho kime surprise zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo watu wana kasi kwenye mitandao, na ukizungumzia kwenye mitandao ya kijamii siku hizi ndio dunia ilipo. Kwa hiyo ameshangazwa na namna watu ambavyo wanamfuatilia au watu wanavyotaka kujua kwamba kitu gani ambacho anakifanya, zile pages kama ni anazungumzia kurasa ikiwemo Instagram, wapi sehemu tofauti tofauti kunakuwa kuna hiyo. Na hasa mchezaji anaposajiliwa, anapokuwa mgeni au anapokuwa mpya, watu wengi watataka kumjua.
Kwa lazima atamfuatilia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemsurprise na ni kitu ambacho yeye amekiri kwamba hajawahi kuweza kukiona na amekuja kukutana nacho katika klabu ya timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans, lakini pia ukubwa na wingi wa mashabiki ambao ameuona katika kikosi hicho, tofauti kabisa na sehemu ambayo ameweza kuweza kutokea. Toka amejiunga na Yanga amekuwa chaguo la kwanza chini ya kocha Nasreddine Nabi, na wakati anaondoka Tuisila Kisinda, nikukumbushe tu watu wengi walikuwa wakiuliza na kuhoji kwamba itakuwaje, kwa nini Yanga amemwachia mchezaji ambaye ni mzuri, nani atakuja kuziba pengo lake? Nafikiri inawezekana kwa kiasi fulani au kwa asilimia fulani Jesus Moloko amefiti, lakini haiwezi kuwa kama Tuisila Kisinda, huenda anamzidi au kuna vitu ambavyo naye anavyo vya tofauti na ambavyo alikuwa navyo Tuisila Kisinda. Yote yanawezekana, na kikubwa ambacho mwalimu nafikiri anakiangalia ni kuweza kuona kwamba nani atakayempa matokeo ya ushindi, kwa maana anavyopanga kikosi anaangalia kabisa kwamba leo nikianza na mtu fulani au nikianza na watu fulani, anajua kabisa kwamba hichi ndio kikosi cha ushindi ama hii ndio timu ya ushindi. Kwa nafikiri mambo yako vizuri kwa kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda na namna ambavyo Yanga amepania pia kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu na mengine mengi ambayo anazungumzia ikiwemo kuweza kutengeneza muunganiko kwa timu kwa ujumla ili kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu hilo ni miongoni mwa jambo ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana kwamba timu bado haina muunganiko. Kwa hiyo wanapambana kuweza kuona jinsi gani ambavyo inaweza kupatikana huo muunganiko au jinsi gani ambavyo mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi. Mazoezi wanafanya sasa hivi wamebadilisha pia, wameongeza program kwa maana ya benchi la ufundi. Wameona kwamba kuna kitu kinatakiwa kiweze kuweza kuongezeka ili mambo yawe bora zaidi. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa katika michezo mara baada ya ligi kuu itakapokuwa imeweza kuweza kurejea, kwa sababu tunaamini kambini kule wanachokifanya sio cha kitoto. Big up sana kwa Isa Said. Isa Said anasema mimi nawashangaa Watanzania wote wakihusika na waandishi, anasema wakisa kama Yanga, anasema wanaichukia Yanga, sijui kwa nini. Mimi naona bora Yanga ijitoe hata waifute, wanafiki walizike hadi inakera. Haya, naona ameandika moyoni bwana Isa Said, big up sana kwako. Alafu Yusto Sule anasema rais wa TFF ana chuki za wazi kabisa na haya, wacha tuone. Julius Senzia anasema big up sana kwako pia Julius Senzia, na wengine wengi nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa nyingine zitakazofuata. Jiunge kwa kusubscribe. Mara baada ya hapo utakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Mimi nikutakia wakati mwema.